Mazee jo, mahali wazazi wamefikia saa hii. Wacha niseme kwanza, mazee, wazazi wetu wa kitambo mulifanya job poa sana kutulea, halafu mukafanya job mbaya sana ya kumentor the next generation ya parents. Yani unapata mzazi mtoi anaweza fanya, alafu badala ya mzazi unajua huyo huyo mzazi anabakia na aki, hata sisi sema we jione wazazi wa saa hii, eh.
Hodi hapa.
Karibu bwana Nyachio.
Habari ya Zibira.
Mzuri sana.
Naona hata watu wako nyumbani, watu wangu wamekuja.
Wamefunga shule.
Sasa vile nilikuwa nataka kuambia.
Unaweza kaa kwa.
Usikae hapa.
Ai, bwana Nyachio, basi kuja ukae hapa juu amekata.
Hapana, usikae hapa. Hapa ni kwa dadi.
Hai kama mikai. Bwana Nyachio, wacha nikutafutie kiti. Ndio ukae tuendelee kuongea.
Kaa hapo.
Ai, bwana Nyachio, kalia tu hapo, feel at home.
Habari ya siku mingi.
Niko salama bwana Nyachio.
Nilikuwa nakwambia vile watu wako nyumbani, itabidi tumesikana tuka.
Ai, bwana Nyachio. Usijali, huyu anakuwaga hivi. Hata uko na bahati hajakupiga kofi. Jana alipiga kofi mtu.
Oh, hivyo ni mtoto sumu kabisa.
Unishamzoea anakuwaga hivyo kabisa.
Umejaribu boarding?
Hapana, huyu ako tu sawa hivyo, anakuwaga hivyo.
Unajua ukiendelea utasikia ameua mtu.
Lakini siwezi itikia apike hapo. Kidogo acha nikuendee chai kama mnaongea na yeye kidogo kidogo. Si ndio akwambie shule ilikuwa aje.
Oh, anaongea? Oh.
Nyenye nyenye, mtu mkubwa na hata hana kwake. Toka kwetu, babangu ako na nguvu, nitakusema kwa dadi, atakuchapa. Ona wewe hauna nguvu. Enda kwako, mtu mkubwa hana kwake.
Bwana Nyachio, karibu chai.
Asante.
Unaweza feel at home kabisa.
Hata nilikuwa nimeanza kusikia kakiu kidogo, mate ilikuwa imeanza kuisha kwa mdomo.
Kunywa tu kachai. Kama mi. Ai. Usijali, huwa anakuaga hivyo. Hata uko na bahati yako hajatemewa mate. Jana alitemea mtu mate chai. Wewe yako iko na bahati ni mikono imerushwa na ilikuwa imeoshwa. Kwa hivyo huna reason ya kukataa kukunywa chai. Chai ni mzuri, endelea kukunywa. Nyachio, kunywa chai ni mzuri kabisa.
Sawa, nitakunywa.
Kunywa.
Oh, ai.
Kama mi.
Anaitwa aje? Sio nirudishie pesa, nataka hiyo ni fair, nilikuwa nataka kwenda kuona watoto wangu tafadhali, sio mpate.
Ai. Hey, bwana Nyachio, una pesa ingine kabisa.
Ndio nilikuwa nayo na sasa amechukua, sasa sina pesa ingine.
Hata ukipita hapo kwa soko ukanyagia mama wa nyanya.
Sana sana nilikuwa nimepanga nikitoka hapa nisipitie soko, ndio hata nisikanyage nyanya za wenyewe niambiwe nilipe.
Kama mimi umesikia bwana Nyachio hana pesa ingine? Bwana Nyachio, naona kidogo hutapata hii.
Oh. Sasa wa.
Kama mimi, si wewe ni good girl. Si utarudishia bwana Nyachio pesa yake?
Aini yangu.
Ai mami, rudishia bwana Nyachio pesa yake. Unajua utamrudishia, si ndio? Si wewe ni good girl.
Ai.
Sasa juu sina namna ingine, naona tu utabeba kikombe yako na chai. Siko kwa nikawagwale. Nikuzidikisha hivyo ndio tuanze safari mapema. Juu safari si kidogo tukienda na mguu, itakuwa mrefu.
Hiyo ni sawa. Oh, nichukue hii chai.
Wewe chai.
Hii chai ya vidole.
Ai, bwana Nyachio, nimekwambia hiyo chai iko sawa. Iko na maziwa, sukari na majani chai.
Wacha tuende. Lakini uchunge, mvua inaweza nyesha.
Ai, tutatembea haraka haraka.
Na El Nino inakuja tena.
Aki kama mimi, umesema urudishie Nyachio pesa na hana ingine.
Ai.
Ai, sawa, acha basi nizidikishe.